Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. MarthaKarua, kiongozi wa chama cha People Liberation Party PLP nchini Kenya, amejibu vikali Rais wa Tanzania SamiaSuluhu kwa kumuita mwingiliaji baada ya yeye na wenzake akiwemo jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga na mwanaharakati BonifaceMwangi kuzuiwa kuingia Tanzania tarehe 18 Mei 2025. Walikuwa wameenda kutembelea kumuunga mkono kiongozi wa upinzani TunduLissu ambaye anazuiliwa kwa mashtaka ya uhaini. Karua amesisitiza kuwa waliingia kisheria nchini ya makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambayo inaruhusu uhuru wa kusafiri baina ya nchi wanachama. Wameeleza kuwa hatua ya kuwafukuza inakiuka msingi ya kidemokrasia, haki za binadamu na mshikamano wa Afrika Mashariki. Tukio hili limeibua maswali mazito kuhusu ushirikiano wa kikanda na nafasi ya wanaharakati katika kulinda demokrasia barani Afrika. Sikiliza hadi mwisho kujua undani wa mgogoro huu na usisahau kusubscribe kwa habari zaidi zinazohusu haki, demokrasia na hisia na siasa za Afrika Mashariki. But kwa sasa, kwaheri.